Wasiuzie Gachagua uoga, wasiuzie wana opposition uoga. Kazi ya opposition ni kutafuta uongozi mwema, na kama Gachagua na viongozi wengine hivyo ndivyo wanafanya, wako na haki kwa sababu wako nchi yao na wananchi wa Kenya wamewapa madaraka hayo, wako na vyama vyao kama vile hawa watu wa serikali wako na vyama vyao. Kama hii kazi wanafanya sijui ya empowerment, sio yote ni siasa. Kama huwezi kusema hizi pesa za vijana mnatoka wapi, iko katika vote gani kwa ile ilipitishwa na bunge, si ni pesa zile wamepora ndio wamefanya empowerment nao, na wanataka wengine wafanye siasa kama vile wanafanya. Hii haiwezi kuwa na haitakuwa. Kenya tumeona mwelekeo mbaya sana wa maneno ya siasa. Kama mtu anaweza kuchukua usukani leo na aanze siasa ya kutafuta kiti the next day. Hii serikali ya Kenya Kwanza walipata uongozi na hawakupumzika, hawakuenda kwa maofisi, walipanda magari wakaenda kuanza siasa. Kwa sasa watu wa opposition wanataka kuchukua usukani na lazima waongee na wananchi na wako na haki. Na hii maneno ya kuumiza watu wa opposition wakienda kuongea na wananchi, hiyo si kikatiba. Hiyo ni maneno ya kujaribu kujipendekeza na kujifanya ati kwa sababu wako usukani lazima waangamize ambao wanataka kuwaondoa usukani, na hiyo si haki. Sisi zote tuko na haki ya kuongea na kufanya na kukutana. Na mimi naona ni vibaya sana vile walifanya huko Subukia, vile walifanya kule Gilgil, vile wamefanya Murang'a, kupiga magari ya viongozi na marisasi. Sijui tunaelekea wapi, na ni masikitiko makubwa sana kuona serikali ambayo it looks very scared of its own citizens. Is unfortunate. Wacha niseme maoni yangu kwamba rais mstaafu alienda State House kwa mkutano ya amani ya DRC, na hiyo ndio ilikuwa wameenda kuongea. Maneno ya rais wa sasa kumtembeza State House, hiyo ni side show, na hatuwezi kusoma mengi juu ya hiyo, kwa sababu rais mstaafu alienda huko kwa kuongea maneno ya amani ya DRC, na hiyo ndio peke yake. Kama rais ambaye tuko naye sasa, Bwana William Ruto, Mheshimiwa Rais, kama alichukua nafasi hiyo kumtembeza na akatembea, hiyo ilikuwa tu maneno ya politics ya kuonyesha wako pamoja. Lakini mimi najua rais mstaafu hawezi kusimama na Ruto kwa ile makosa anafanyia Wakenya. Kwa hivyo mimi sisemi juu ya rais mwenyewe, kwa sababu hata yule mstaafu anaweza kujizungumzia, lakini vile mimi naona hiyo ilikuwa tu maneno ya kujaribu kuleta hiyo picha ati pengine rais ameanza kuingia siasa ya kufuata maneno ya KK ama Kenya Kwanza. Rais mstaafu ana chama chake cha Jubilee na pia ako na Wakenya, kuona Wakenya wanaongozwa vizuri, na hiyo ndio msimamo ya Jubilee, na mimi sijui kama anaweza kutoka hapo. Yeye ni rais ambaye alituonya na tumejionea, lakini sidhani kama kuna mambo ingine tunaweza kusoma juu ya hayo. Asante sana. Mimi naitwa Joseph Mbuthia Gichuru, chairman wa Jubilee Nakuru County, na leo ninashukuru sana kwa watu wa media kuja kututembelea. Leo ningetaka kuzungumzia maneno machache, kwanza juu ya chama chetu cha Jubilee. Juzi tulikuwa na mkutano wa NEC ambao rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mwenyekiti, na walipeana mwongozo na pia wakapanga maneno ya National Delegates Conference within 21 days. Na hapa Nakuru na najua Kenya mzima tunajitayarisha kwenda huo mkutano huko Jamhuri Park siku hiyo ambayo imetajwa. Pia ningetaka kuzungumza ya kwamba leo kuna conference inaendelea huko Homa Bay ya devolution. Kama kuna kitu idea mzuri ilitokea ni Kenya kuwa na devolution. Devolution, wale waliandika katiba yetu walikuwa na mafikira mazuri sana.
Lakini ile inaendelea kwa sasa kwa devolution ni masikitiko kubwa sana, kwa sababu tumeona ufisadi, hata kama ufisadi huko katika national na county governments, lakini kazi ambayo ni kubwa na ni ngumu ni watu wa EACC, ni watu wa Auditor General kufuatilia rasilimali za Kenya, kwa sababu kila mwanasiasa ambaye amechaguliwa anataka kuwa na budget. MCA anataka kuwa na budget, MP anataka kuwa na budget, senator anataka kuwa na budget, kila mtu anataka kuwa na budget. Sasa kazi ya kufuata hiyo pesa ya rasilimali ya Wakenya vile inatumika na hawa watu wote inafanya kazi hii iwe ngumu sana, na hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kabisa. Katiba yetu imesema kazi ya executive ni gani? Executive national and executive devolved. Kazi yao inajulikana. Kazi ya assembly inajulikana. Kazi ya judiciary inajulikana. Sasa kwa nini wanasiasa wanataka kuwa kila mtu na bajeti yake? Na hapo ndio kongamano la kubwa tungetaka kuzungumzia. Tukienda tu kuonyesha mapicha ati nimefanya hivi, na ile kazi mnatarajiwa mfanye kutumia rasilimali zetu kwa njia nzuri na bila kuwa wafisadi, imewashinda. Mashinani kazi haionekani, ni kazi tu mkijenga ati bodaboda shed unaweka jina yako na si pesa yako umetumia. Ukiweka hii unaweka jina yako, alafu huko huko MP ati anataka kutumia pesa ya CDF. CDF, kazi ya CDF ni gani? Na wewe kazi yako ni kutunga sheria na kuoversight. Kwa hivi tuangalie tena ugatuzi wetu. I think it's time we have to review our constitution. Wakati tulikuwa tunapitisha hii katiba tulisema 80% ni nzuri, 20% ilikuwa na dosari. Sasa tumefikisha miaka ya kuikagua tena, lakini tunaona tu ukora wa wanasiasa. Hawataki kuaddress, wanatafuta tu power. Mimi ningeuliza wananchi tukubali ya kwamba katiba yetu is high time tunatakikana tufanye upya hii 20% we address. Lakini kwa sasa hiyo kupigwa picha na kuongea maneno mazuri kwa conference ya ugatuzi mashinani si kuzuri. Hapa angalia Kenyatta Avenue Nakuru, kuja usiku hakuna street light, isipokuwa ni mataa ile ya maduka, hakuna street light, na tuko na ugatuzi. Hospitali hakuna dawa. Sasa nasikia kuna mpango wa dawa iwe ikienda direct to the hospital. Kwa sababu hivyo ni kusema ya kwamba county government imeshindwa kuchunga dawa. Kwa hivyo tuko na shida na ugatuzi na lazima tuiangalie upya. Yes, mimi nataka watu wa Nakuru na Kenya mzima waendelee kuunga chama cha Jubilee mkono. Ndicho chama ambacho kina wafuasi wengi 7,150,000 kwa sasa, na unaweza kuconfirm hizo namba na ofisi ya msajili wa vyama. Kwa hivi bado sisi tuko mbele na tutahusiana na vyama vingine ambavyo tunatengeneza coalition, na hiyo coalition ndio itaondoa hii serikali. Ninauliza Wanakenya wajiunge na chama cha Jubilee, na tuko kwa coalition na tutafanya kazi pamoja na coalition members wengine. Asante.